Jina langu ni Mohamed Salah, ni mwalimu wa timu ya taifa ya Zanzibar Queens na pia ni mwalimu wa Jang'ombe Boys. Nashukuru sana kwa
Haya, asante sana pia. Kama ambavyo pia tumekujuza hapa msikilizaji kwamba tunaye mwalimu huyu kwa upande wa timu ya Jang'ombe Boys, Mwalimu Mohamed Salah Rijkaard. Kwa nini Rijkaard? Kwa nini yupo Jang'ombe Boys? Lakini kwa nini yeye anakwenda kukabidhiwa timu ya taifa ya wanawake? Mimi nadhani kabla tujaingia huko kiundani tuweze kupata walau background hapa Donald kwa ufupi kuhusiana na mwalimu aweze kutuambia labda kabla hatujamshuhudia timu ya taifa ya wanawake, kabla hatujamuona Jang'ombe Boys, labda alianzia wapi na kipi ambacho kimemtangaza mpaka leo taifa linakwenda kumjua. Unapozungumzia nani Rijkaard, watu wanamfahamu. Karibu sana mwalimu.
Kwanza mimi sina budi kumshukuru Mwenyezi Mungu tena. Mimi nimetoka from begins kwa sababu nimeandaliwa kutoka chini. Nimeandaliwa kwa sababu ni lengo langu kwamba kutimiza ndoto ya maisha yangu katika football, na ndoto yangu inakaribia, nadhani inakwenda katika ile hatua ambayo ninayohitaji, kwa sababu lengo langu ni kufundisha timu ya nchi, na unapofundisha timu ya nchi maana yake kwamba wewe tayari unatambulikana kidunia, tuseme tayari kwamba watu ya kimataifa, watu wanafahamu kwamba sehemu fulani kuna mwalimu.
Kimataifa.
Katika historia yako ya maisha yako pia ile ipo, maanake hakuna level nyingine katika ukocha baada ya kufundisha timu ya taifa. Ile ni level ya mwisho. Ni sasa ukiwa Premier huhitaji kitu chengine zaidi ya kuchukua ubingwa au kuishusha timu, hakuna kitu chengine. Unapokuwa daraja la pili unahitaji kwenda juu, maanake ukifika Premier hakuna sehemu nyingine unaoenda baada ya klabu bingwa na mashindano mengine kuchukua ubingwa.
Sawa, msikilizaji, tunaye hapa mwalimu Mohamed Salah Rijkaard. Kwa wale ambao hamfahamu kwa sasa, ni mwalimu huyu wa kikosi cha Jang'ombe Boys, lakini pia ni mwalimu wa kikosi kwa upande wa timu ya wanawake hii ya nyumbani Zanzibar. Tunakwenda kwenye michuano hii Donald ya wanawake. Tunakumbuka kwamba wenzetu wako vizuri, labda niseme hivyo, wale ambao tunakwenda kushindana nao wakiwemo wa Tanzania bara, nao vile vile wanaonekana wameimarika zaidi, akina Mwanahamisi Gaucho pamoja na wachezaji wengine.
Tanzania bara ya.
Hebu tuambie mwalimu, wakati tukiwa karibuni karibuni kuelekea katika mashindano haya, na mwalimu leo pia asubuhi wakati tunazungumza unaniambia kwa amani kabisa unaendelea kuwapika wakina dada kwa ajili ya kwenda kufanya vizuri. Kwa nini Zanzibar imekuwa tuna matokeo mabovu katika michuano hii tunapojumuisha labda timu yetu hii ya wanawake?
Kwanza kubwa kwamba kutokosa mashindano ya wanawake Zanzibar, lakini tukipata mashindano ya wanawake, maana kwamba wanawake kila siku watakuwa wanacheza mashindano. Nabidi katika swala moja ambalo la ZFF ambalo walijitolea ama waloamua kwamba kulifanya kuweka mashindano ili tupate timu ya taifa nzuri, ili nabidi lazima tuwe tuna mashindano ambao katika nchi yetu, kwa sababu unapokuwa na mashindano na mimi mwalimu peke yake nitakuwa sipati kazi, nitakuwa naenda katika mashindano yao na kuchagua mchezaji fulani yule pale, kuliko kuita grupu la watu alafu nikaanza kuchagua mmoja mmoja, inakuwa ile haiko katika mantiki ya football. Lakini kwamba nafahamu ZFF wako ni watu makini wa hicho kitu tayari ambacho washakiona wenyewe kwamba tayari kwamba tuweke mashindano ili tuwapate, na tayari kwamba tunakwenda siku mbili zilizobakia tayari kwamba kukitaja kile kikosi cha wachezaji 20 ambacho kitachopeleka katika mashindano.
Wamekiratibu na kipo kwenye mpango. Sawa, ni wazi kwamba tunakwenda kushindana kwanza kabla ya kuja na huu mpango sasa kuweka mashindano nyumbani, tukaona mnakwenda kurejesha hamasa. Namna ambavyo tayari unaendelea kuwapika kina dada hawa, kabla hujataja kikosi, matumaini labda wameanza kukupa matumaini yoyote katika ushiriki huu?
Matumaini wamenipa kwa sababu wanahitaji na wanataka mazoezini, wanakuja kwa muda na wakati, wanahitaji kwa sababu wao wenyewe wana hamasa na wana ari. Ukizingatia leo wakati unanipigia simu president tulikuwa tuko naye na akawapa hamasa kubwa kuhakikisha kwamba timu ile ataishughulikia kwa kila hali na mali, kuhakikisha ile timu inakwenda katika michuano iko vizuri na kuhakikisha kwamba atapokea matokeo aina yoyote ambayo yatajitokeza katika mashindano yale, lakini kikubwa wanahitaji pointi zipatikane katika michezo sahihi.
Labda sasa hii ni unazungumza kwa kuwaona mazoezini, na je, kuna mchezo wote wa kirafiki ambao ulishaandaliwa ili tuweze kuwaona vizuri na wewe mwenyewe uweze kujiridhisha?
Nishaona kwenye training na tayari nishaona kwamba wachezaji fulani wana uwezo wa kucheza fulani, na kwa sababu na training na naona tunacheza full game sometime, lakini kwamba tuna mechi tatu, lakini mechi hizi zote tutakuwa tunacheza majira ya saa 8 kwa sababu ya mechi zetu za ligi ziko muda wa saa 8. Hata training tutabadilisha muda, baada ya kutoka saa 1 tutafanya mazoezi saa 3 kwa sababu tuzoee ile hali ya hewa kwetu sisi, ili tukifika Chamanzi tusipate tabu ya hali ya hewa.
Kwa nini pia mwalimu uweze kutujuza hapa kwa nini kwa mara nyingine tena tushuhudie jina lile lile Rijkaard? Kama sikosei, si mara ya kwanza hii kufundisha timu ya taifa hii ya wanawake, lakini makocha yako wingi, tukatarajia labda tutakwenda kupata changamoto nyingine, lakini baadaye pia shirikisho letu linakwenda kukutangaza wewe. Unadhani labda kwa vigezo gani?
Labda niseme kitu kimoja, kwa sababu mtu kwanza anachukuliwa timu yake inafanya nini? Yeye katika vilabu vyake ana ambavyo alopita kufundisha background yake alikifanya nini, aliishi vipi katika vile vilabu na nini anachokifanya. Inabidi watu wamechukua ile background yangu na CV yangu, kwa sababu Kabla ya yote, angalia CV yake huyu mtu ikoje, kakifanya nini, katumikia vipi, anatumikia taifa vipi. Nabidi mimi kupewa taifa, ni nasema kwamba makocha wako wengi katika nchi ambao wenye sifa tofauti tofauti na mimi, wengine wana uzuri, kwa sababu kila mmoja ana uwezo wake na kila mmoja na talent yake.
Na uwezo wake, na uwezo wake.
Inawezekana kwamba wewe ukawa na cheti, lakini mimi nikakuzidi CV, pengine nikakuzidi taaluma za ualimu, lakini kwamba wewe ukabakia, unawezekana ukawa drivers mzuri, lakini kwamba ukakosa leseni, na inawezekana kwamba ukawa na leseni lakini ukakosa kudrive gari vizuri, lakini kwamba yule alikuwa hana akawa mtaalamu zaidi. Inabidi vitu viwili ambavyo viko tofauti. Inabidi kikubwa ambacho alichoangalia ZFF kwamba huyu mtoto kwamba anahitaji muda na anaweza kukaa na hawa vijana, na vijana wenyewe kwamba wameitikia wito kwamba huyu ndo mwalimu ambaye tunaweza kuishi naye katika mpira, kwa sababu ninafuata hekima, busara na upendo wa kuweka pamoja, kwa sababu kuwafundisha mabinti ni kazi kuliko kuwafundisha watoto wadogo wa kiume.
Mtoto mdogo wa kiume.
Inabidi pale ni kwa wakati mgumu, inabidi ile ni sehemu ambayo nimewekewa question mark ambayo ya kufanya kazi kwa ufanisi na ufasaha bila kutokea athari yoyote.